Maombi yenu ilikuwa ni hii na mashine ya kuchakata. Niwaombe kina mama, muwe na tabia kupendana. Hamkawii vineno neno vidogodogo mkajigawanyika. Mtaanza kuna mtu kidudu mtu anatoka nje anawatia fitina. Msikubali mashetani kwenye vikundi vyenu. Watu wadogo wenye mitaji midogo wanaokopa pesa hizi hizi wananyang'anywa misingi yao mitaani. Nikombe sana mkurugenzi, hebu lifuatilieni hili. Hawa watu hata faida shilingi 2000 kwa siku hapati. Mgambo anaomba rushwa kila siku apewe 10,000. Hela hawa wanatoa wapi? Na ndio maana watu wanatoka Tabora kuja kutupiga magoli Dar es Salaam hapa. Yanga oye! Niwaombe muwe na dhamira ya kutumia pesa hizi vizuri, muwe na dhamira kukopa na kuzirudisha. Niwapongeze madiwani wa jiji letu la Dar es Salaam kupitia wilaya yetu hii ya Ilala kwa namna mnavyosimamia mapato, na sasa tunapata takriban bilioni 14 kuzitoa kwa wakazi wetu wa wilaya yetu ya Ilala, wa jimbo la Ukonga, Segerea na jimbo la Ilala. Hongereni sana kwa kazi nzuri. Mheshimiwa Mkurugenzi, bado hela zipo kwenye wilaya ya Ilala, zipo. Tafuteni data kamili ya wafanyabiashara kwenye masoko yetu. Kuna pesa nyingi zinavuja kwenye masoko, kuna pesa nyingi zinavuja kwenye parking, kuna pesa nyingi zinavuja kwenye mapato mbalimbali ambao wananchi wako tayari kuzitoa, lakini sisi wenyewe bado tunakuwa nyuma sana. Niombe maafisa maendeleo mtende haki kwenye hii mikopo. Mama Makoe upo hapa, umesikia kilio hicho? Maafisa maendeleo, kuna baadhi yenu hamtendi haki, mnaleta mikwara, mnaleta vigezo ambavyo wala havipo, na unataka vikundi hivi vinue mkataba kutoka kwako kwa gharama ya juu. Mkurugenzi, hili nalo lako, DAS nalo hili lako. Kuna malalamiko mengi sana ya wananchi kunyanyasika na kukata tamaa na hizi pesa. Niwaombe maafisa maendeleo, timizeni wajibu wenu kwa kutenda haki. Lingine, tunampongeza Mheshimiwa Rais, ameongeza umri wa wanaume kutoka miaka 35 mpaka miaka 45. Juzi kulikuwa na malalamiko kwenye kikao cha wazee. Wazee nao wanataka waingizwe. Wazee wa kiume, sio wa kike. Mwanamke hana kiwango cha umri. Hata ukiwa miaka 100 unaaminika, unafanya biashara na unarudisha hela. Kwa wanaume, baba, ukizidi miaka 45, mshike mkono mkeo, mshike mkeo mwanao, simamia mikopo.
Wape elimu na mbinu za kukopa na hela itarudi nyumbani kwenye familia. Nachukua nafasi hii kumpongeza Amina Far Amo Foundation. Amina kwa kipindi kifupi ameonyesha mfano wake wa kusaidia watu katika wilaya yetu na hasa kwenye mkoa wetu. Kila kona Amina hujitolea kusaidia wajasiriamali kwa kutoa vifaa, lakini kwa kuwapa elimu na kuwashika mkono. Hongera sana Amina kwa kazi nzuri unaifanya. Mkurugenzi, nimepita, kuna bidhaa nyingi mnajitahidi kutengeneza, lakini hazijathibitishwa na viwango vya TBS. Jaribuni kutengeneza vyakula mnavyosindika, na leo kuna watu watapewa mashine za kusindika. Mfate masharti ya TBS ili muwe na soko sahihi, muweze kuweka bidhaa zenu kwenye supermarket za nchini mwetu na nchi za nje kwa kuthibitishwa viwango vya afya, viwango vya usalama. Hili nalo mlichukue na mlifanyie kazi. Nikuombe mkurugenzi, nikuombe sana tena sana, tunataka jiji letu liwe safi, tunataka mamalishe wawe wasafi, tunataka babalishe wawe wasafi, tunataka machinga wawe wasafi. Hatutaki mgambo isumbue mamalishe na machinga katika mkoa wetu. Hili bado linaendelea. Watu wadogo wenye mitaji midogo wanaokopa pesa hizi hizi wananyang'anywa misingi yao mitaani. Nikuombe sana mkurugenzi, hebu lifuatilieni hili. Hawa watu hata faida shilingi 2000 kwa siku hapati. Mgambo anaomba rushwa kila siku apewe 10,000. Hela hawa wanatoa wapi? Tunaona mtu ananyang'anywa baskeli yake anabeba madafu. Tunaona watu wananyang'anywa machungwa yao, wakati madafu anauza na chombo cha kokota uchafu anacho pembeni. Machungwa yanauzwa, chombo cha kokota machungwa pembeni anayo. Hizi pesa atarudisha vipi akinyanyasika kwenye mitaa yake? Kuna maeneo yamekatazwa, na sisi wajasiriamali tuheshimu taratibu zilizowekwa. Sio kila mahali tufanye biashara. Maeneo yalikatazwa tutii amri, lakini maeneo yaliruhusiwa, mgambo mnatafuta nini? Na ndio maana watu wanatoka Tabora kuja kutupiga magoli Dar es Salaam hapa. Yanga oye! Baada ya maneno haya machache, Mheshimiwa Mkurugenzi na dasi, amani ya wajasiriamali ni amani ya serikali.
Mheshimiwa mgeni rasmi, jumla ya washiriki 1228 wameshiriki mafunzo haya siku ya jana, lakini washiriki 378 kati ya hao wako katika hatua mbalimbali za kusajiliwa. Mafunzo hayo yalihusisha namna ya kuunda vikundi, sifa za mwombaji, bima, masuala ya bima. Ikumbukwe mikopo hii ni vyema pia ikalindwa na bima, lakini kubwa zaidi ilikuwa ni umuhimu wa marejesho.
Kwa majina naitwa Amina Saidi Gudi, mkurugenzi wa taasisi ya Amo Foundation. Amo Foundation leo hii tumekamilisha kongamano la mamalishe na babalishe wilaya ya Ilala.
Kongamano hili linatokana na kongamano lililopita. Mamalishe na babalishe waliomba kupatiwa vifaa ambavyo vitawainua kiuchumi, ambavyo ni mashine za kusindika pamoja na kusaga. Kwa leo hii Amo Foundation tumeweza kutoa majiko kwa ajili ya kusapoti sera ya Mama Dr. Samia Suluhu Hassan, sera ya nishati salama. Pia tumeweza kukabidhi mashine ya kusaga na ya kukoboa tani 4 kwa siku, pamoja na mashine za kuweza kukaushia mboga mboga.
Na umesema kongamano hili pia lilikuwa limeambatana na utoaji elimu. Ni elimu gani hasa mmekuwa mkitoa kwa siku mbili hizi, jana na leo?
Elimu ambazo kongamano hili limeambatana pia na utoaji wa elimu ya mikopo ya 10% ya mama. Elimu hizo ambazo wamepatiwa ni jinsi ya kuweza kuhifadhi fedha zao na jinsi ya kuweza kuchukua mikopo na kuitumia ipasavyo na kuweza kurudisha kama inavyotakiwa.
Yes, mbali na kongamano hili pia umekuwa na taasisi yako imekuwa ukisaidia wajasiriamali. Pengine mrejesho wao unasema nini katika mara baada ya kuwapa vitu mbalimbali?
Kwa kweli tunashukuru, mrejesho ni mkubwa sana, na ndio maana na sisi tunazidi kupata nguvu zaidi ya kuweza kuwawezesha. Kama ilivyo kauli mbiu yetu Amo Foundation, vijana kazini, uwajibikaji wetu ndio uhai wa uchumi wetu. Kwa sasa vijana wameamka sana na wanaleta matokeo mazuri, ndio maana na sisi tunapata nguvu ya kuendelea kuwawezesha.
Wito wako ni upi sasa kwa wajasiriamali, mamalishe, babalishe?
Wito wangu kwa mafunzo hayo waliopatiwa, naamini kabisa wataenda kufanya matokeo mazuri katika uzalishaji wao wa vipato vyao.